Mimi kwa majina yangu naitwa John Joseph Rashid, ni mwanafunzi wa University of Dar es Salaam, nafanya Bachelor of Arts in Music na pia na opt Bachelor of Arts in Film and Television. Ni filmmaker na pia ni mmiliki wa biashara ya JJ Picture Arts ambayo inajihusisha na uuzaji wa picha na gift ideas zote ambazo zinahusishana na mambo ya arts. Yeah.
Career Talks na Washikaji.
Mambo vipi everyone, my name is Carlton. Welcome back ni Career Talks na Washikaji. Niko na mwanangu
I'm Salim.
And leo kama ulivyosikia tuko na nimite Director John. Vipi bro?
Shwari.
Mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu, uzima upo.
Au sio?
Yep.
Swali langu la kwanza, yani, mi naamini kuna director wa movie, wa vitu vingi tofauti. Wewe hapo kama unaweza ukajispecify kama director wa nini?
Kwa sasa nimefanya project nyingi za music videos, lakini mi bado naichukulia hii career ya directing kwa ukubwa, kwamba nitapozidi kupata nafasi nitazidi kufanya vitu vingi, like sijajifunga kama director wa music video, nitakuja kufanya movies, nitakuja kufanya documentaries and so.
Nikikuuliza like unaona ni project gani ukifanya unaona kweli hapa ndo nilipokuwa napolenga mimi na nimefika?
Ah, okay. Sasa hivi nikifanya music video naona kama ya hichi ni kitu ambacho nilikuwa na kidream na ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, ila sio mwisho.
Okay.
Yeah.
Sawa kabisa. Sasa tuanze safari yako. Si tungependa before tumeongea mengi ya before kuanza, ila sasa na washikaji zetu pia wajue, tuelezee safari yako ilivyoanza ni mpaka sasa hivi na wewe una ndoto ya kuwa director. Ulianzia wapi? Love yako ya directing na hivi vitu ilianzia wapi?
Sawa. Mimi nikianza kujielezea kabisa nitakwambia kwanza mimi ni typically a church boy. Ni a boy from church ambaye nimekuwa kanisani, na mimi kabisa nilianza kufanya mziki kanisani na kwaya nikiwa kama multi-instrumentalist. Nilikuwa nafanya drum, nilikuwa nafanya guitar, and then baadaye nimekuja kufanya piano na saxophone. And then safari yangu ya kuanza kupenda media na kupiga picha ilianza mwaka 2016 nikiwa kidato cha pili shule ya sekondari Arusha. Hapo ndo nilipoanza kupiga picha na nililetewa kamera zawadi na mwalimu wangu ambaye alikuwa ananifundisha mziki, anaitwa Mwalimu Matayo Lemabi. Aliniletea hiyo zawadi and then nikaanza kupiga picha kuanzia form 2, then form 3, form 4. Nilianza form 4 nikatamani kujifunza zaidi kwa sababu niliona kama ni kitu kizuri, afu nilikuwa napata fedha, and back then at school unajua kuna fame.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Nikaona ya hii career kama ina kitu naweza nikafanya. Na nilikuwa na dream kuwa daktari, lakini at first serious nilikuwa natamani kuwa so form 3 pale ndoto ikabidi ianze kuwa twisted. So kwa sababu tu ya kupata kamera, physics, hesabu zikaanza kunifanya vitu vibaya. So nilipomaliza form 4 nikakutana na mtu anaitwa Asaf Bimila, alikuwa na online television Arusha. So nikamwomba kujifunza kutokea kwake, and then hapo nilishaomba watu wengi nyuma kujifunza, lakini hivyo hawakuwa na nafasi na vitu kama hivyo, lakini akani accept, nikaingia BTV kujifunza. Lakini funny enough, mimi nafika BTV, ukweli kabisa mpaka nafika form 4 nilikuwa sijui kutumia kompyuta. Serious. So akaanza, ibidi aanze kunifundisha kutumia kompyuta kwanza, basics za kompyuta, then akaanza kunifundisha kushoot, then kuedit. Nikaanza kupata ile momentum. Then after ndo nikaenda advance kusoma shule ya Cornerstone ambayo ilikuwa ni supportive sababu ilikuwa na media department. Nikakutana na walimu na head of media department alikuwa anaitwa Branly Madati, very nice guy. Alinisaidia sana kipindi nilichokuwa shuleni. So unajua media inahitaji practices. Kwa ukiskip miaka 2 then ukatoka nje itakuwa ni different story. Kwa hiyo akanisaidia ku cope up, nikawa nasaidia project za shule and it was very good hadi nikamaliza form 6. Kabla sijamaliza form 6 nilikuwa na DM sana directors kwa ajili ya kuomba wanisaidie either kujifunza au kunipa opportunities. Then director Dewabel ni director hapa Tanzania, amefanya vizuri over 300 plus videos. Yeah. Na mimi kwangu namcount kama one of the legends wa music video hapa Tanzania. Yeah. Ambao tulikuwa ni kama ni family friends sababu tulikuwa tuna communicate and then tukaanza kucommunicate in terms of familia. Akani accept nije Dar es Salaam Disemba ya mwaka 2010, 2020. Nikaja nikiwa sijamaliza form 6 bado. Nilivyokuja akani introduce kwenye timu yake, ndo nikafanikiwa kufanya video yangu ya kwanza kabisa ya mziki kama assistant video director, nikiwa namsaidia yeye.
Video ya Stamina, Professor J na 16 inaitwa Baba.
Baba, yeah.
Yeah, that video, ile ndo video yangu ya kwanza. Na ile video ilifanya ni count kama ni watu ambao wamepata neema ya kufanya kwenye hii kazi, kwa sababu ile nyimbo ilifanya vizuri ilivyotoka, and then kama nyimbo nyingine ika fade out. Lakini hayati Magufuli alikuwa anafanya uzinduzi wa moja ya kituo cha TV, and then akaulizwa nyimbo gani anapenda apigiwe kwenye kile kipindi, akaiomba ile nyimbo. Kwa ile nyimbo ikaanza tena ku blow up kipindi mimi nipo shuleni. And then Stamina, Deo Abeli wakaanza tena kufanya interviews kuhusu ile nyimbo, and then the whole story kuhusu crew na kila kitu ndo ikatoka. Kwa hiyo ndo the first time jina langu kuwa mentioned kwamba nimeshiriki kwenye kufanya ile video. Kwangu ilikuwa ni step kubwa sana. And then baada ya hapo nimemaliza form 6 ndo nikaja rasmi Dar es Salaam kwa director Deo Abeli nikiwa nasubiria matokeo ili niweze kwenda chuo. Matokeo yakaja, namshukuru Mungu nilifanya vizuri, nikachaguliwa kwenda University of Dar es Salaam pale Department ya Creative Arts, sanaa bunifu, nikiwa nimemajor Bachelor of Arts in Music. Lakini kutokana na kuwa na varieties pia nikaweza opt Bachelor of Arts in Film na Television. I have many friends there, nafanya nao project. Kwa hiyo huku nikaendelea kushuti kupitia Deo Abeli, akanikutanisha na director Mskana, akanikutanisha na director Nicholas, watu ambao walini accept na kunipokea kwenye timu yao kama mdogo wao ambaye natamani kujifunza, na wakawa na ile passion kabisa kwamba udogo anatakiwa afanye vizuri na afanikiwe. Kwa hiyo wakani show love na kuwa kwenye team. Then pia ni multiple award winning video director kwa sababu nina tuzo ya nilikuwa Lightened mwaka 2019 kwenye zilikuwa ni East Africa Youth Awards, and then Tanzania Emerging Youth Awards mwaka jana kama Best Young Videographer of the Year, na pia mwaka huu nipo nominated kwenye tuzo hizo hizo lakini kama Best Youth Startup of the Year. Kwa sababu baada ya kushinda ile tuzo nikaanzisha sasa biashara ambayo ina deal na creation zote za picha. Kwa hiyo imeweza kuwa nominated kama startup ya mwaka. Yeah.
So yeah, ni safari ndefu sana. Kwa hiyo bado unafanya music?
Yeah, music it's nimeweka hadi kama sehemu ya jina langu. It's something ambayo siwezi kuacha. Hata nisipofanya kama career ya kuingiza fedha, ila mziki ni sehemu ya maisha yangu complete.
So nilikuwa nataka kuuliza hapo hapo kwamba haufikiri kufanya muziki iwe na kuingizia pesa kama jinsi ambavyo film na kuingizia pesa?
Music pia nafikiri inaweza ikaingia kwenye the same way. Kwenye dream ya hiyo Geo Music and Graphics brand, ni kampuni ambayo itakuwa ina deal na music, kwamba itakuwa na production studio, itakuwa na video studio, lakini kwenye music natamani sana nifanye consultation ya muziki. Like kutumia talent kuwaelewesha watu wengine zaidi kuliko kwenda mainstream na kutoa nyimbo na kuwa kama artist, lakini sana sana consultation kwamba you are talented, lakini unatumia talent yako kuwasaidia watu wengine ambao wana dreams kubwa ya kufanya kile wanachokifanya. Kwa sababu ukisema ufanye music competitive niwe kama artist, manake kuna vitu nitaanza tena ku lose kama kwenye media, kwa sababu it takes a lot of time kwenda kwenye hiyo njia. Lakini natamani mimi niwe inspiration kwa watu wengine ambao wanataka kupursue music, ku consult, maana from next year nitakuwa professional musician, nitakuwa na degree ya muziki, so naweza nika consult, naweza nika produce, lakini natamani zaidi nifanye consultation kuliko kufanya mainstream ya muziki.
Na consultation yake inakuwaje?
Consultation yake ipo in many ways. Kuna events nyingi zinaandaliwa kwa ajili ya ku nurture artists. Ndio sehemu ambayo sasa hivi tumefikia kwamba tuachane na muziki kuwa mtaani, kukutana na studio za mtaani, hebu tu create mentality kwamba muziki ni business, muziki ni career. Kwa hiyo kuna watu sasa wanahitajika kutengeneza hii bridge, kutoa muziki kwenye uhuni kwenda kwenye professional career kabisa. Kwa mimi natamani kuwa moja ya watu wa mwanzo kabisa kufanya hizi consultation, kuandaa events, kushiriki kwenye event, kufanya youth talks na kila kitu kuhusu muziki. Yeah.
Hapa umetoka kutuelezea kwamba ulimDM director Abel, ulikuwa na DM director, sio?
Yeah.
Umeshawahi kukaa chini na kutafakari? I mean, naamini director Abel amepata DMs nyingi sana, watu wanataka hiyo opportunity ulipata.
Yeah.
Unahisi ni kitu gani kilifanya director Abel aone kwamba okay, huyu hapa, huyu hapa, ukukaa naye?
Ukweli kabisa mimi naweza sema ni neema ya Mungu tu. Kwa sababu basically hakuna kitu ambacho nilikifanya. Sikuwa na professional account kwamba anakuwa interested kuangalia ninachokifanya. Nilikuwa na project sijui mbili sijui tatu ambazo zilikuwa posted. Kwa hiyo ni kama ni neema ya Mungu tu kukutana na mimi na kuni accept, kwa sababu kila mtu anapokea DMs nyingi sana, na ukweli ni kwamba huwezi kumsaidia kila mtu, kwa sababu uwezo huo Unakuwa hamna, kwa sababu wanapokea DM kila anapotoa video huwezi kosa DM 10, 15. Kwa hiyo nafikiri tu hiyo ilitokea kama neema, then juhudi sasa zimekuja mbele baada ya sisi kukutana na kuonana na kuanza kujifunza. Kwa ile kiukweli haikuwa na specifications, kutuma CV wala nini, it's normal messages.
Kona ni bahati tu ilitokea, aliona acha nikae na huyu.
Yeah, sure.
Career unaoifanya kibongobongo hapa sio career ambayo mzazi au hata rafiki yako anaweza akakuelewa akaona kwamba okay, hapa kuna mwanga mkubwa mbele. Ni wewe mwenyewe unahisi ni vitu gani vimekufanya wewe na wazazi wako wakaelewa kwamba okay, tumwachie bana aende hadi kusomea chuo degree ya mziki na film?
Sawa. Ni kwanza sio kitu kirahisi, ni kitu kigumu kutokana na sehemu tuliotokea. Wanaaminika watu wanaofanya vizuri ni madaktari, mainjinia, yani white collars profession. Lakini sasa iko hivi, hawapendi tufanye hivi vitu kutokana na matokeo au watu waliowaona wanafanya hivi vitu na vitu vilivyotokea kwenye maisha yao. Kuna watu wameingia kwenye drugs, uhuni na kila kitu. Kwa hiyo sasa kitu cha kwanza unapopewa nafasi ya awali kabisa, sababu kabla kuja chuo nilianza kushoot, unaenda kinyume na wale watu wengine ambao walikifanya. Sasa sijui kama unanielewa kwamba wanategemea labda ukianza kufanya tu film utaanza kusuka, wewe unanyoa vizuri.
Okay.
Wanategemea labda kuna uhuni utaingia, unaendelea kuwa decent person, ili kwa sababu wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza ukaaminisha watu wengine ndoto zako ni valid. Kwa sababu ni process. Wewe unaamini unachokifanya, lakini Kiafrika lazima ndugu na nini waelewe. Kwa hiyo ni ku keep decent kwamba mbona anafanya mziki alafu hakuna kilichobadilika. Anaendelea, ni kijana mzuri, ana attend masomo. And then nilikuwa najaribu kuonyesha jinsi gani industry ina mchango, kwa sababu nilikuwa nafanya, nilikuwa napata pesa sio nyingi, ila nilikuwa naweza kucover baadhi ya vitu vyangu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba okay, hichi kitu kinaweza kikaleta future. Lakini pia ni kuwaza different. Sababu mi dream yangu kama nilivyosema kwenye mziki ni consultants. Kwa hiyo huwezi kuconsultate kitu ambacho haujawahi kukifanya. Kwa hiyo lazima ukifanye ili ufikie ile dream kubwa ya kule mwishoni. Kwa hiyo lazima uonyeshe kwamba hii ni njia tu napita. Nataka ku own company ambayo itakuwa ina deal na film na television na broadcasting. Kwa hiyo natakiwa tu ni get into this. Kwa sababu wazazi, marehemu Mengi alikuwa ni mtu tajiri na utajiri wake mwingi umetokana na media. Kwa hiyo nafikiri hii ni moja ya njia kuelekea kule ambapo wanapatamani. Kwa hiyo ni ku prove point kwamba unachokifanya hakitabadilisha expectation zao kwako. Na ndo kitu ambacho nafikiri hata watu wengine wanaweza wakajaribu kukifanya kikaleta meaning. Mimi pamoja na kuanza kufanya muziki na kufanya filamu, sikuwahi kuskip kanisa, sikuwahi kuskip shule. Nilijitahidi kuendelea kufanya vile vile ili usiinue doubts kwa mtu mwingine kuhusu unachokifanya. Ndo ambacho kilitokea. And then taratibu ilikuwa mwanzoni kama ngumu kueleweka, lakini muda unavyozidi kwenda wazazi wanaona mbona kama ni kitu sawa, mtoto anaweza akafanya. Na nafikiri pointi ya mwisho ambayo ilimprove babangu na mamangu na ndugu zangu ikawafanya very proud ni mimi kushinda tuzo mwaka jana, kwa sababu ile ni it's a national award ya vijana. Kwa hiyo nafikiri it was a very proud moment for them, na mzazi aliweza tukakaa tukazungumza, akaizungumzia, and then opportunity nyingine zinapokuja, mfano nilifanikiwa muda kidogo kuwa abroad na kufanya vitu ambavyo viko related na kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo wanaanza kuichukulia kwa ukubwa na kwa userious kitu ambacho nakifanya, lakini inaanza na wewe mwenyewe kuweza kuprove point kwenye kitu ambacho unakitamani.
Kwa hiyo kabla ya kukutana na director Abel, unasema kulikuwa kuna project mbili tatu ambazo ulizipost.
Yeah.
Zilikuwa ni project za aina gani?
Mimi nilikuwa na shoot music video. Kwanza marafiki zangu wote ambao nimegrow nao kipindi ambacho nimeanza kufanya media, wote walikuwa ma artist.
Okay.
Yeah, na marafiki zangu ambao sasa hivi wao wanipigia simu video zao nizitoe YouTube. Mfano kuna mmoja anaitwa Prince, anasoma diplomacy. Kwa he's about to be a big guy kwenye diplomacy. Alafu nishamfanyishaga cover ya wimbo wa Weusi tukaipandisha, alinipigia sana simu, naomba hiyo video uifute.
Sije kaniharibia huko mbele.
Nisije kuiona mahali. Nikamwambia okay, sawa, sababu ni katibu pia wa vijana wa chama fulani, Na shirika la vijana la UNA, kwa ni diplomat, ila nimefanya cover nyingi na marafiki zangu nyingi sana. Kwa nyingine ndo nimeanza kuzifuta sasa hivi, nyingine nikiangalia kwenye account yangu naona, doesn't deserve to be here, nazi archive hivyo.
Na mlikuwa mnatumia kamera au mnatumia simu?
Video yangu ya kwanza nilishoot na simu Tecno W5. Hiyo ya Swagire. Nikai edit kwenye simu na InShot. Alafu video yangu ya pili nilifanya na kamera, ilikuwa Nikon kama 60D. Nilifanya na kamera nilikodisha F7. Rafiki yangu anaitwa Tizo, tulikodisha. Bajeti yetu ya video ile ndio ilikuwa video ya gharama, ilikuwa ni 10,000. Ilikuwa 7,000. Tulishoot garden, kwa hiyo tukamlipa mlinzi 2,000, tukanywa na maji madogo mawili.
Wow.
Video ya gharama sana.
Gharama ni mdo, ukiangalia tumeinvest hapa.
Tumewekeza. Lakini ile ilinipa kazi, tulipewa kazi ya kushoot harusi tukapewa 40,000. Baada ya kutoa lile chupa likaondoka.
Chupa limeonekana kuna hapa kweli kuna kitu. Hapo turudi kwenye ndugu. Kipindi unafanya sasa hivi ndio wanaweza wakawa wanaelewa, ila kipindi kile walikuwa hawaelewi na naamini walikuwa wanapinga kwamba either wanakupa negative talks, oh, unataka kuwa cameraman au vitu kama hivyo. Wewe kama wewe ulijiwekaje usikate tamaa na ndoto yako hii na kuendelea kupambana?
Yani kitu ambacho kinanifanya niendelee kuwa focus kwenye kitu ambacho nakifanya, mi kuna matokeo nilikuwa mwenyewe nayaona. Kwanza nilikuwa na grow sana kwenye kufanya ninachokifanya, yani ninachojifunza, nilikuwa naona growth yangu inaendelea. Kwa hiyo nilikuwa najua ni kitu kimoja tu kinatakiwa kuprove. Wazazi wanataka kuona mafanikio. Kwa hiyo I have to make sure process yangu yote ninayoifanya iwe inaonyesha positive outcomes huku nje, kwa sababu hicho ndo kitu cha msingi ambacho wazazi walikuwa wanatamani kukiona. Na mimi kuweza kupata scholarship ambao kiasi kikubwa nasema ilikuwa ni based kwenye talents, ikaanza kubadilisha mindset za wazazi na ndugu kuhusu ninachokifanya. Sababu nimesoma kwa scholarship 2 years na ni kutokana na kitu ambacho ni very special kwangu ni talents za industry na media. Kwa neema ya Mungu nilianza kueleweka taratibu kwa sababu ilikuwa ni bado mapema, lakini pia nilikuwa nafanya kama ministry. Yani hapo ndo sehemu ambayo ilifanya upate unafuu. Maana babangu mimi ni mtu wa kanisa. Kwa BTV ilikuwa ni gospel television. Kwa hiyo mimi nilikuwa naonekana kama mtumishi wa Mungu kupitia kamera. Kwa hiyo haikuwa mbali sana na expectations za wazazi. Lakini pia I'll give many credits kwa babangu na mamangu. Kwa sababu ni ilifika saa mahali watu wa nje kama wanaleta upinzani, ila sasa wao wakaamua kustand na mimi. Mwacheni mtoto afanye anachokifanya. Si amechagua njia yake, kama akitafanya vizuri ataacha, yani bado ana muda, ni mdogo, kwa sababu nilikuwa kama na miaka 18 peke yake. Nilikuwa sema sawa, nikifeli kuna chuo kimoja kipo Mwanza, chuo cha afya. Nikiona mambo hayaendi huko nitaenda kule. Nitasoma udaktari, nitatimiza expectations zao. In case hii ikafeli. Lakini hivyo mimi kwa sababu nilikuwa napenda udaktari wakati nakuwa. Lakini sasa kiukweli masomo yalikuwa ni
Kila ukikumbuka.
Ah, amechoka kwanza.
Yani mi masomo mengine kiukweli nilikuwa na perform vizuri masomo mengine yote. Sababu mpaka nimeenda advance nimescore vizuri, nimeenda chuo first selection, ila masomo ya sayansi ya udaktari wangu
ndo kipengele.
Yani mziki ulikuwa pale tu basi, ila sasa nikasema fresh, labda nikienda huko kusoma certificate na diploma, yani mimi najua tu nikishafika shule, yani kuna vitu sitashindwa kuvifanya, yani itabidi tu niweke dedication kwenye kitu kitatokea tu, yani sitakuwa sina option. Lakini hiki kikifeli,
Would appreciate ukilike na kusubscribe.
Media ni pathway kidogo ambayo ni complicated. Wewe nafikiri umekutana na watu wengi sana talented kwenye media ambao ni vichwa wanafanya hasa. Mimi hapo wapo ambao ninawafahamu ni mara tatu ya ninachokifanya, honest speaking. Lakini kugeuza talent kuwa hela, da, hapa ndo changamoto. Kwa kuna muda unafanya sana vizuri, alafu unaona labda kuna watu ambao ni average, wapo kwenye mainstream wanafanya vizuri zaidi. Kuna hali fulani kama ya kukata tamaa. Kwa hiyo hautakiwi tena kukata tamaa, kwa sababu kuna watu wanakuangalia na wanasubiri wakate tamaa ili waseme tuliwaambia hivi vitu mwisho wake ni bangi.
Yani hao watakuja kudata. Kwa hiyo you have to stay decent tena, hata kama umefikia moment ya kudata, hautakiwi kudata. Unatakiwa yani ustay kwenye lane yako, uendelee mpaka kitu ambacho unafikia watu wakione kina maana.
Unajikaza.
Mimi na swali hapo kwenye hapo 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 wengine wamesema wapo ambao wanapiga kuliko wanachokifanya wewe, lakini shida ni kwenye kubadilisha hiyo kipaji chao kuwa hela. Wafanyaje ili waweze kukibadilisha hicho kipaji chao kiwe hela?
Kitu ambacho mimi naweza kuwashauri ni kwamba yani no, hakuna knowledge inaendaga in vain. Hakuna talent itakuwa unnoticed. Kwa hiyo endelea kufanya unachokifanya, lakini keep on kutafuta ways za kubadilisha unachokifanya kuwa fedha. Na njia sasa hivi moja ambayo ni open ni social medias. Social medias inafanya wonders. Sasa hivi platform kama YouTube, it's paying, inalipa. Create content, weka kule, consult watu. Watu wengi wanaofanya vizuri sana wana ego. That's a really big problem. Sasa mimi siwezi kumtafuta Johnny sababu video zake ni za kawaida mno. Ila Johnny yupo mainstream, wewe una video noma ila upo mtaani. Kwa kuna muda wewe ni mkubwa kuliko unapoenda kuomba, ila you have to humble, ondoa ile ego, alafu nenda iwe stepping stone. Mimi I have friend, very great guy, anafanya animation, lakini pricing yake ya vitu ana price kama watu wanaofanya Marekani. Anakwambia mimi animation kwa sekunde siwezi kuchaji chini ya 85,000. Kwa sekunde 30 you have to pay a lot of money, like 2.4 million. Kuna phase ya kufanya kazi za bure, you can't skip it kwenye industry ambayo tumetokea. Kuna phase ya kuomba sana wasanii wa kawaida washutie, you can skip it. Ifanye yani, i trust to process, sio rafiki yani haifurahishi, lakini sasa yani kwenye hii process ya kuondoka yani ndo kuna hizo steps, yani ukweli kabisa hazifurahishi. Umeona eh?
Yeah.
Kumuomba mtu eti umshutie bure, wewe umeinvest muda wa kutosha. Sasa hivi bando GB moja ni 2100, hiyo ndo rate. Kumaliza tutorial tatu za kushuti music video ni zaidi ya GB 6. Alafu muombe mtu umshutie bure. Tena unamuomba umshutie bure, anaweza asikujibu, asikufanye nini. Kwa hiyo kuna kuwaga na hizo challenges, lakini we dream big kwamba hivi vitu ambavyo unavifanya sasa hivi, hii ni njia ambayo sehemu unayoelekea. Kwa kuwa na talent ni kitu kimoja, kugeuza talent kuwa fedha ni kitu kingine. Yani don't die painting inside. Unajua story ya Da Vinci, anakufa ndo mchoro wake una blow up dunia nzima. Bora ukauze michoro ya bei nafuu sokoni, watu wajue una kitu gani, then ukakivalue haya, kuliko kuchora michoro mingi na kuificha ndani then ujiue, alafu ije kuwa masterpiece ya kuuzwa dunia nzima ukiwa haupo. Sidhani kama yani watu waliobaki ndo watafurahia, la sidhani kama wewe ukiwa kaburini utafurahia kwamba watu wanasema you have a masterpiece wakati haupo. Kwa ni vizuri kwenda nje ujue wewe ni mkubwa kuliko market, ila unatakiwa tu fit kwenye market at a time, then utablow uwe juu ya market.
Ndo upande.
Upande sasa hapo ndo uanze kuonyesha sasa mapembe yako, how you charge, na kwa sababu yani ni wazi ukishafanya vizuri utakuwa demanded. Hakuna mtu ambaye hataki video nzuri, kila mtu atakudemand, lakini ile level ya kufanya watu wafahamu kwanza ndo you have to humble down yourself kidogo.
Kwa hiyo toka uanze kushoot, kwa sababu hata kama ni assistant ila umeshoot hiyo video ya Professor J, ushashoot video ngapi mpaka sasa hivi?
Kuna video ambazo nimeshuti peke yangu kwa wasanii kama kina Mabala Noiza, lakini kama sound video director nimeshuti video nyingi sana, na kwa sababu nimepata advantage na kuwa na shuti na madirector watatu sasa.
Ambao ni
Director Dewabeli, na shuti na director Nicholas, na shuti na Hans Kana Brand.
Okay.
Projects ambazo zimekuwa featured, project ya Kontawa Tumetoboa featuring Maua Sama, project ya Bando MC na 16 inaitwa This Time Tomorrow, project ya Bando na Billnass Captain, project ya Diamond na The Ben Y, project ya Diamond na Mbosso Oka. Yeah, video ni nyingi.
And this goes on and on.
Video ya Pooh ya Jay Melody na
Nice.
Billnass.
Na Billnass.
Na Billnass.
Yeah, ni portfolio yangu inafanana vizuri kidogo.
Experience.
Na okay, na zile ambazo umekuwa ndo front pale ni video gani? Video gani?
Hizi video ni chache na nafanya na Undergrounds kama main director kwa sasa. Bado kwenda kama video director aliosimama peke yangu. Tofauti na hapo nimefanya na Tanzania National Debate Society. Yani hiyo ni just Part of corporate, nimefanya na Cornerstone Leadership Academy, nimefanya na Cornerstone Development Africa in terms of corporate. Sasa huko ndo kidogo nimefanya vizuri kama individual kuliko kwenye music video.
Nice one. Kwa hiyo ningependa kujua hapo hapo pia knowledge yako, tumeongelea mambo ya music videos, tumeongelea mambo ya movies na hizi za corporate kama documentaries. Ningependa kujua utofauti wake mkubwa unakuwa ni sehemu gani?
Tofauti wake mkubwa ni kwenye content. Music video is more of art, ila documentary na corporate it's more of content. Una deliver what people want, ila creativity inahitajika, ila main part ni content. Lakini kwenye music video it's more of creativity. Wewe ndo unaumba kila kitu.
Na movies?
Sijawahi kufanya movies, lakini as far I know kwenye movies pia ni totally creativity and imagination, lakini ile inakuwa na imegawanyika kwa sababu ile ni kubadilisha story ambayo unapewa na story writer kutoka kwenye maneno kuwa visual, lakini kwenye music video ni video music director unabadilisha a song to be a visual. Kwa it's either your idea au kuna maartist wanakuwa na idea zao. Kwa ni aina ya ubunifu unaotumika pale ndo unao differentiate hizi.
Kwenye music video unapenda wewe ndo utoe idea au umwacheke kitu msanii wewe uje tu kushoot?
Mimi ni flexible, ila mara nyingi napendelea zaidi mimi nitoe idea, lakini pia nimsikilize msanii anataka kitu gani, kwa sababu kuna wasanii ni exception. Kabla hawajatunga nyimbo wanakuwa wameshaona video yao, lakini sasa una mawazo yao mengine yanakuwaga ni imaginary sana huwa uhalisia. Kwa hiyo unatakiwa udrag yale mawazo ya uhalisia, au mawazo mengine yanakuwa shallow sana, unatakiwa uyainue kidogo ya uhalisia. Alafu kuna wengine wanakuwaga na perfect vision, yani anachokuambia ujue, nasema pengine nisingewaza hichi kitu, this is so perfect. Kwa hiyo flexibility inahitajika. Anaweza kaja na idea yake nzuri, lakini pengine ulivyosikiliza ule wimbo umeona kitu better zaidi ya kitu kile, unaweza kumshauri. Aki sign in mnaweza mkafanya, akikataa mnaweza ukadevelop ya kwake mkafanya kitu.
Na unaamini kwamba hii video iwe nzuri lazima kuwe na budget kubwa?
Hapana, siamini kwenye budget kubwa kama kigezo cha kupata video nzuri, lakini inakuwaga hivi, hela inapunguza kuumiza kichwa.
Yeah, for sure, eh?
Video yenye bajeti uumizaji wake wa kichwa mchache sana. Unaweza ukaingia tu kwenye sites za set, ukajichagulia seti zako tatu, ukampigia simu fundi, ukamtumia kwa WhatsApp, akakutumia budget, hii set na cost milioni 1, ukampa. Hii inafanya hivi, ukampa. Lakini hela inapokuwa kidogo lazima uumize kichwa.
Umize kichwa kama unataka kitu cha namna ile nakipataje, eh?
Eh, labda unataka kitu kikubwa kuwapo ndo uanze vitu vingine huwezi kuafford uweke kwenye green screen, sijui watu wapinduke juu kwenda chini yani, ila hela ina replace kwa namna fulani matumizi makubwa ya akili, yani kwa sababu kuna videos ni za kawaida ila zinabebwa na set, set zake ni nzuri mno, yani sehemu walizoshutia ni nzuri. Sehemu nzuri za kushutia ni expensive au quality yake ni kubwa kwa sababu ametumia kamera kubwa. Ingawa mimi siamini sana kwenye kamera kwa sababu kamera ya kwanza mimi ni jicho langu, yani tu nikivisualize then kupata ile product it's so matter sana ya kamera. Lakini ni vizuri kuwekeza kwenye mziki, ila fedha isiwe kikwazo cha kufanya kazi nzuri.
Kwa sasa wewe kama wewe, do you prefer msanii akuletee budget kubwa au vyovyote vile mimi nitafanya naye kazi nzuri tu?
Mimi vyovyote nitafanya kazi nzuri, lakini this is business, kwa I prefer good deals. Ila kama nilivyokuambia mara ya kwanza, ni vizuri kuinvest, lakini fedha isiwe kikwazo ya kutokufanya kazi nzuri. Yani kwamba kuna msanii akushuti kwa sababu hakuwa na fedha, ila sio kuna msanii aliyeinvest hela kidogo, yani ana hela akainvest hela kidogo kwa sababu kuna uwezekano wa kupata kazi ya hela kidogo. Na investment ipo kwa levels, kila mtu anapenda vitu vizuri, lakini msanii ambaye anatoa hela yake mfukoni ya shoot is different na mtu ambaye ana shoot after show. Amelipwa show 10 million, aoni shida kuweka 4 million, 6 million kwenye kushoot. Una expect vipi msanii ambaye yupo chuo ana boom 500,000 anatakiwa afanye expenses za maisha yake na at the same time washuti? Kwa hiyo hawa watu wote wana value, hawa watu wote ni clients, hawa watu wote wanahitaji kupata video. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na attitude kwamba bila milioni hatushuti. Sasa tukazungumza tukafanya, kwa sababu sasa hivi I'm finding my way, yani siwezi kuact kama ni godfather of this industry, kwa sababu mimi sasa hivi nikishuti na msanii yote advantage is two way.
Ana gain, anakuwa na visual na build portfolio.
Naona anapata jina.
Swali la kizushi hapa. Umesema unataka kufanya sasa hivi consultant ili usaidie watu au wazazi au jamii ione mziki kama biashara, sio? Rafiki yako ambao sasa hivi ni diplomat alivyokuambia, "Bana, hebu toa video zangu sasa hivi, mimi naingia mainstream huko." Hukujaribu kumshauri kwamba huoni kama itasaidia pia kuonyesha kwamba vijana anaweza kufanya mziki, ila sasa hivi yupo anajihusisha na mambo haya na mnaona effect yake anayofanya kwenye chama au kwenye whatever level anafanya?
Hiyo tuliongea sana, nikampa sana mifano ya kina Nikki wa Pili na nini, akasema hizo tutakuja kuzirelease baadaye. Hebu usiniharibie kwanza mchakato.
Najitafuta bado.
Hebu usiniharibie process. Ila ni very close friend of mine, kwa huwa tuna make funs nyingi. Namwambia yani da, sema uzuri ukishapata teuzi video zako tutazirelease kwa Mlimani City, tutazifanyia kwamba mbunge release video. Ila mimi nilimuelewa kwa point aliyokuwa anaimake, kwa sababu social hizi internet never forgets. Kwa hiyo kama kitu una wasiwasi nacho, kwa sababu na tulikuwa tu ni mutual understanding, unatakiwa pia urespect. Ni advantage kwangu, lakini kama ni disadvantage kwake, as a good friend lazima tu align. We still have the content, lakini hatakiwe kwenye social media, kwa sababu tunaweza tukafikiri ni kitu kizuri. Ujue watu hawachagui namna ya kukuattack. Pengine una vitu vyako ambavyo wewe unafikiri ni vizuri, watu wakavigeuza vile vitu kama tena silaha ya kukupiga. Kwa ukinotice kama kuweka jiwe mlangoni kwako, just kwa nia nzuri, ukirudi nyumbani ukung'ute mguu vumbi litoke, ila ukinotice ile watu wanaweza kutumia kukupiga, it's better ukalitoa. I don't know if you get my point.
Yeah, nimeelewa.
Yeah. Kwa mimi nilimuelewa kwa point yake, ime make sense kwa ambacho anakitaka, kwa sababu kuna watu wanasema mnamchagua huyu hayuko serious, amefanya vitu gani hivi? Hiyo wewe unaweza ukawa na point za kurudisha kwamba hii ni arts na kitu gani, ila sio kila mtu anaelewa the way wewe unaelewa. Kwa hiyo unaweza uka make point, lakini kuna watu watakuwa wameshachoose kwamba hana maana.
Kwa ulichoelezea nimeelewa kwamba zimeshushwa kwa sababu bado haijafikia level ya watu kuichukulia biashara, I mean muziki kama biashara.
Serious.
Okay, hapo nimekuelewa. Umesema umesoma sasa hivi unasomea film na music pia. Naamini madirekta wengi ambao sasa hivi wanafanya vizuri sio waliosomea hicho kitu, labda amesoma kitu kingine. Unaona elimu ina umuhimu gani kwenye industry unaoifanya sasa hivi?
Elimu ina umuhimu mkubwa kwenye vitu ambavyo tunavifanya sasa hivi, kwa sababu unakuwa unafanya kitu ambacho unakijua na una uhakika nacho kwamba hichi ninachokifanya kiko sahihi na kiko hivi. Mimi siwezi kubase kwenye upande wangu kwa sababu nasoma, then nikasema ambao hawajasoma ni hamna kitu. Ubunifu ni, yani creativity ni kitu fulani kipana sana. Mtu anaweza asiwe na elimu ila akawa ni very creative kuliko mtu ambaye amesoma. Na hizi kazi zetu bana zinahitaji sana uzoefu na kujifunza. Anaweza akajifunza mtu yoyote, lakini education inaletaga tu exception. Kakaangu anasikana anakuwa anasemaga maneno, yeye anaheshimu sana elimu. Anakwambia yeye akiwa na changamoto akawapa watu waisolve, jinsi tu wale watu wanaweza kufanya ile kazi, anaweza akakwambia level zao za elimu. Yaani anakwambia huyu ni la saba, huyu ni form 4, huyu ni diploma, huyu ni degree. Sijui unaelewa. Lakini watu wengi ambao wamefanya vizuri kwenye media wanajaribugi kama kudiscourage elimu kwamba mbona sisi hatujaenda shule yote, sisi tumesoma bila engineering alafu tunanyosha. Lucky them, it's alright. Lakini tunapokuja kuiangalia film kwa ukubwa, kuna sehemu elimu inakuwa mbele zaidi. Mimi nitakupa mfano. Movie pekee ambayo Tanzania walipa consideration ya kwenda kwenye Oscar ni Vuta Nikuvute. Tanzania. Director wa ile video, ile film ni Dr. Amil Shivji, ambaye ni doctor wa film and television, alikuwa lecturer at University of Dar es Salaam. Kwa kuna mahali tu elimu inaonyesha nguvu yake, yani utofauti wake.
tofauti wake,
Tanzania tuna movie nyingi sana, ila ilikuwa ni kitendo cha kutia moyo watu wote wa filamu kuichagua ile kuwa sehemu ya movie kwenda Oscar. Manake tofauti na ubunifu inakidhi quality zote ambazo professional films zinataka. Filmmaker wa nje, watu wanao consider sana mambo ya Nomination za movie, most of them ni professional filmmakers. Kwa hiyo kunakuwa na tofauti na kuwa na talent na kuwa professional filmmaker. Watu wanaofanya kwa talent, they are good, they are okay. Watu waliopata nafasi ya kuenda shule, it's better.
Yeah, na hata kwenda kujiendeleza kimasomo haikupunguzii chochote.
Of course.
Pengine inaweza kukuongezea kitu ila haikupunguzii kitu chochote kile. Kwa hiyo ningependa kidogo nitaongelee kuhusu hiyo biashara yako nyingine ya mambo ya zawadi ulisema, eh?
Yeah, picture arts.
Ehe, kwa
Kabla mjaingia huko, mimi nasali hapa kwa sababu I'm curious, ningependa kujua. Kwa sababu mimi ukiniambia mtu nasoma music, kichwa chake kichwani kangu kitakuja labda mnaingia studio, mnafundishwa vocals, mnafundishwa keys na vitu kama hivyo. Unaweza ukatudokeza like mnachofundishwa, lectures zenu zinakuwa zinahusisha nini specifically?
Yeah, hata mimi nilikuwa nadhani kama wewe wakati na join chuo, lakini music ni very wide na ni very interesting. Kwa hiyo vitu vyote ulivyovitaja vipo. Kuna kusoma theory ya mziki, kuelewa mziki, then kuna kuelewa music language, ile michoro unayoona ya mziki. Then kuna kujifunza music production, ndio unaongea kuingia studio. Then kuna kujifunza instruments, as kuwa competent musician, kujifunza instrument, unaweza uka opt. Mimi nimeanza kujifunza saxophone nikiwa chuo. Una opt kufanya instrument, and then kuna kuweza ku compose mziki in a professional ways, kama wanaofanya music ya opera, hizi classical music, you learn. And then kuna kujudge music, then kuna to teach music.
Kwa hiyo mtu pia anaweza akaja akawa sio mwanamuziki, hana kipaji cha wanamuziki, ila akakufundisha wewe jinsi ya kucompose music.
Sasa ujue mziki ni moja ya creative arts pia. Kwa hivi vitu vinakuwa ni vigumu sana kuvijudge kwa sababu viko based na hisia. Ila kwa mfano tukikaa like in classes au na friends tukaamua kuchambua mziki, kuna nyimbo nyingi zinazopendwa, zinazofanywa vizuri, ila zina makosa kila mahali. Yani from the beginning to the end, nyimbo ukiisikiliza ni kama haisikiliziki, pengine vocals ziko off au iko very auto-tuned. Hapo ndo inakuja ile point kwamba mbona kama wana miziki ya Tanzania haiendi international, sijui kwenye tuzo hawachagui. Unakuta production yake ni very poor, yani ile ukisikiza kwenye subwoofer wa noma inaita.
Would appreciate ukilike na kusubscribe.
Let's talk about the other part of your business, kwamba hii mambo ya zawadi unaendeshaje hiyo?
Okay, kwanza mi napenda decorations. Sehemu ambayo nilikuwa naishi baada ya kufika, nilifanya interior design mwenyewe ndani. Yeah, nikatengeneza a lot of pictures. Yani nilitengeneza ukuta mmoja ukawa ni kama ni gallery, so it had my whole story since I started industry. Kwangu ilikuwa ni kama part of inspiration, kwamba kuanzia nilipoanza na picha zangu za zamani, nimeshika kamera and then it was growing mpaka winning awards, traveling nje na kila kitu. Nilikuwa zimezipanga, ilikuwa picha kama 40 zipo kwenye ukuta kuanzia juu mpaka chini, kwa nimeziweka, ambazo zilikuwa zinaangaliana na sehemu ambayo nalala. Kwa hiyo nikiwa nalala nilikuwa
Ukiwa unaamka unaziona zile.
na display ule upande, hata nikijisikia kukata tamaa naona kama mbona nilishafanya vitu vingi in the middle. Then watu wapokuwa wananitembelea, kwa wakawa wananiuliza kwamba hizi unazipata wapi? Unazifanyaje? Mbona it's beautiful. Nawaelekeza sehemu naopata, unaenda kwa printia na wasaidia kufanya installation. And then one of my friend anaitwa Caroline Bethel, she's very good friend of mine, akawa ananiambia hichi kitu unaweza tukafanya biashara yake. Nikamwambia okay. So mimi ni na marafiki ambao ni wanachora, ma artist wa kuchora, kutokana na nature sehemu ambayo mimi ninasoma, kuna painting artist na kila kitu, ambao pia walikuwa wana struggle, wana art pieces nyingi lakini hawana za kuzipeleka. Na mimi nikawa najua sehemu na process nzima kuanzia kuprint picha hizi wooden frame, I can create them, nilikuwa najua kwa sababu I have friends ambao wanafanya. Kwa hiyo nikaona okay, tofauti na kushoot naweza nikafanya hichi kitu kwa sababu ni kipo kwenye eneo langu la kulimudu na demand ya sehemu niliyopo ni kubwa. Kwa hiyo mimi naitwa John Joseph na nikaanzisha JJ Picture Arts, ambayo in the beginning idea yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni kufanya printing ya picha na kuziuza kwenye frames na wooden frames basi. Then as muda unavyozidi kugrow, na nikaanza sasa kukutana na marafiki zangu ambao ni artist. Nikaanza kukusanya kazi zao na kuzipost kwenye account yangu.
Wanazozichora, tunaziframe, tunaweka kwenye account. Tunaziprice, zinapata customers. Kwa we share profit. Kwa sababu wao walikuwa wanauza, kwa mfano wengi walikuwa wanauza picha ya A3, wakichora kwenye karatasi la picha ya mtu walikuwa wanauza shilingi 25,000. Then tukaiongezea, tukawa tunaziframe, kuna spray unapaka ili isifutike wala isiingie maji, picha unachora kwenye karatasi, and then tunazipost. Tukaanza na new price ambayo ni 60,000, and people were buying in a lot kwa sababu mi Instagram account yangu kidogo ina engagement nzuri. So nikawa nanunua art pieces zao, naziframe, naziuza. Kwa hiyo lakini pia nika raise price zao ya kununulia tofauti na price waliokuwa wanauzia mwanzoni. Then mimi naziongezea branding, naziuza. Alafu nikawa na print picha za frame na picha za mbao naziuza. Kwa hiyo nikawa na win two ways. Cha kwanza, marafiki zangu ambao ni ma-artist nimewatengenezea tayari market ya wao kuuza art pieces zao. Kwa hiyo tukawa tunafanya research wote mtandaoni, most demanded arts, watu wanapenda picha za aina gani. Then I order them to draw. Saa nyingine napokea order kutoka kwa wateja wanataka picha za aina gani, labda ni zawadi ya harusi, wanataka ukubwa wa fulani, kwa wanani consult. Mimi I can't draw, ila na artist wanao draw. Kwa nawapelekea order, they get their payment, I frame, naziuza. Baada ya hapo tukaona tu grow zaidi, tuanze kuleta gift ideas. Kwa sababu I have also friends ambao ni graphic designers, wanaweza waka express zawadi in terms of graphics designing. Tukaja na special sale ya nyimbo hizi zinaitwa Spotify plaque. Ni unatengeneza picha lakini inakuwa na kodi wimbo Spotify. Kwa tukaja nayo, it's did very well kwenye market kipindi ambao tumezitoa. Ilikuwa ni mwaka huu mwezi wa 6 kitu kama hicho, zilikuwa zinafanya huko vizuri. And then tukaja na watu wanapenda vitu vintage, yani vitu fulani vya zamani. Kwa hiyo tukaanza kutengeneza vinyl disc, hizi santuri. Ile santuri inaenda inachorwa na watu wa painting artist, and then una frame ile inside the frame. It's one of the beautiful art pieces ambao imekuja watu wakawa wanaipenda. Then tukaja na ya kanda, kanda zile za zamani za kuzungusha zinazotoa kamba, zile ndogo zile za redio, zile unaziunganisha kwenye board labda A3 zinakuwa zimejaa, then unachora picha ya mtu on top of that. Kwa ni gift fulani ambazo ni very artistic and very unique, ambazo pia tofauti na mimi, true I'm making money, lakini imeweza kuleta thamani ya talents za watu wanaonizunguka. Hiyo mimi kwangu ina feel better kuliko mimi kuingiza hela, kwa sababu urafiki wetu umekua zaidi. Tumetoka kuwa marafiki mpaka tumefika kuwa business partners, na siku zinavyozidi kwenda mimi I hope tunazidi kugrow, yani haitaishia hapa kwa sababu it's just the beginning, tutaendelea kugrow. Lakini pia imekuwa ni good news kwa mwaka jana nilikuwa nominated kwenye tuzo, lakini that was me. Ila this year hii JJ Picha Arts, kila mtu anaye contribute kwenye hii art yani amepata a very positive feeling kwamba leo hii mchango wetu umetambulika nationwide. Tunawania best startup ya Tanzania nzima ya Wizara ya Vijana ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa mimi kwangu ndo ile definition ya winning with my friends. Kwa even we win or not, hii nomination imegusa more than 40 people ambao wana contribute.
Startup of the Year, and the winner is John Joseph Rashid.
Yes, makofi, makofi. Yes.
Marafiki zangu wengi ni maartist, nachukua kazi kutoka kwa watu wengi ambao mostly ni watu wangu wa karibu. Yani sijawahi kufanya kazi na artist ambao from far, lakini kuna huyu kaka yangu anaitwa Njenda Terry. Yeye ndo mtu alionitengenezea zile picha for the first time ambazo yani nilienda kwake kama mteja, akanitengenezea zile picha ambazo niliziweka ukutani, yani nilizinunua kwake. And the brother nilivyomfuata nikamwambia nakuwa na hii idea, alikuwa very excited yeye kunifundisha nifanye, alafu akaniuzia mashine ya kutengeneza kama half price. Akaniambia kwa sababu wote tumesoma chuo kimoja, alishasoma UDSM pale, kwa akaniambia fresh, nenda mdogo wangu, make money. Hizi third world countries kitu pekee ambacho kinaweza kufanya ukafanya vizuri kwenye uchumi ni business, sijui nini. Yani akawa very good brother of mine mpaka leo nikiwa nataka kuinnovate idea mpya, kama naona ni ngumu sana kwangu, labda ni kitu ambacho sijawahi kukifanya kwenye picha, naenda na consult, ananifundisha, tunazidi ku create masterpiece. Kwa hiyo tuendelee kutegemea vitu vikubwa, na mwakani tunatamani kuongeza ma artist wapya ambao wako nje Wenye idea ambao sisi tutakuwa tunazifanyia kazi. Kama una gift idea ambayo ina based on art unayo, you bring it to us, itakuwa chini yetu, lakini we buy it from you, yani tunainunua kutoka kwako. Una make price yako, sisi tunainunua, alafu sisi tutazisupply.
Fursa nyingine hii hapa jamani. Kwenye swala la art hivyo sasa, sijui vitu vipo hivi, ila ni creativity na ni design ya mtu, kuna mambo ya copyright. Sio? Sijui nanyie hivi vitu mnakuwa mnavyo au ukiuza nimeenda hiyo?
Kwa sasa hivi watu pekee wanaofanya copyright kwenye watu wa timu yetu ni watu wanaofanya painting. Watu wanaofanya painting ndo watu pekee ambao wanafanya copyright. Kwa sababu pia sisi kidogo tunaosoma University of Dar es Salaam kwa sasa hivi tumekuwa lucky, tuna elimu ya kutosha kuhusu Baraza la Sanaa na COSOTA, kwa sababu alikuwa mkuu wa department yetu sasa hivi ndo katibu mkuu wa BASATA. Kwa sisi tunapata upendeleo wa elimu ya kufanya, ila kwa watu wanaochora picha au kuprint picha ya mtu hauwezi ku own copyright kwa sababu ni image yake. Lakini hao wanao paint ni kazi zao, you are allowed to buy but hauko allowed kucopy, na wao wanazisajili, ndo watu pekee. Lakini sisi wengine wa gift za nini, mteja anakuwa ana own kitu chake mwenyewe. Mtu anaweza ka recreate, mtu anaweza akaiuza tena hivyo, ila watu wa painting peke yao ndo wana copyright kwa sababu zile ni za kwao.
Hapa hapo kwenye copyright, naomba utuelezee sasa. Nimepaint, nimepewa copyright, nimeuza, inakuwaje sasa? Like umuhimu wa ukiweka art yako kwa copyright ni upi?
Umuhimu wake unakujaga kwenye mtu anapokuja kucopy ile masterpiece yako ambayo umeifanya, unaweza ukawa sue kwa sababu wewe ndo una own ile content. Lakini sasa hii ya copyright pia inakuwaga na vipengele. Kuna picha ukiuza unakuwa umeuza kila kitu, yani hairuhusiwi kukopiwa ikiwa kwako tu, ila ukiiuza watu wanaweza waka make copies. Kwa hiyo inakuwaga safety sana sana kwa hizi program. Kwa mfano, kuna marafiki zangu ambao ni artist, tulijaribu kwenda kuuza picha kwenye art gallery moja kubwa iko Arusha. Ukiuza pale, copyright yako ndo inafanya kazi, yani mpaka iuzike pale ndo inaruhusiwa kuonekana sehemu nyingine tena. Kwa ile inakulinda. Mtu anaweza kaenda akaangalia, akatoka, akachora, afu akataka kuuza pale, wewe una haki ya kumzuia kwa sababu bado haujaingiza chochote kwenye ile kazi, inakuwa ni ndani yako. Lakini kwa Tanzania kama bado hivi, labda watu wa mziki mziki kidogo ndo wameanza kupata, kwa sababu ni ngumu sana pia kujua kazi yako imekopiwa, kwa sababu labda mtu anaweza copy afu ameweka sebleni kwake, utakuja kufind out lini? Lakini at least kwa watu wa mziki si sound zinasikika, zinapigwa, ila ni kitu kizuri tu cha kufanya for future. Sababu mimi ninachojua industry ina grow, kwa sababu miaka 3 nyuma industry ilipokuwepo na sasa hivi ni tofauti sana. Kwa mimi I hope miaka 5 mbele tutakuwa tunaongea story tofauti sana kuhusu industry yetu. Kwa hiyo tufanye tu vitu kama inavyotakiwa, yani very professional. Kama unaweza ukasajili art piece, unaweza ukasajili everything kiwe kwenye mstari. Lakini mpaka sasa hivi sijasikia kesi nyingi za watu kucopy art piece. Labda kwenye mziki ndo zinaendaga viral, mtu anasema amefanyia sample ya wimbo wake na nini, zinashushwa YouTube. Hizo tumekuwa tunazisikia sana kwa sababu ni rahisi kusikia sound. Na pia watu bado hawachukulii sana serious art, kwa sababu kuna watu wanatengeneza masterpiece za maana, ukimention price yake mzee, mtagombana na mtu. Yani hivi hivi wewe una akili sawa sawa, hii ndo unauza 900,000, ili si hichi si kitambaa canvas, hizi za nyuma si mbao, chora. If unaichukulia hivyo hivyo, kwa sababu kuna vitu tunajua hichi kitu art hii ni thamani kubwa sana. Kwa hiyo unajaribu kuplus, yani kuiprice the way wewe unavyoiona, lakini mtu anaweza kukwambia kitu unaweza ukawa disappointed sana sana kwa wao wanaopaint. Sisi tunauza picha, bei zake zinafahamika, ila wanaochora huwa wana price wao wenyewe kutokana na wanakwambia texture waliochorea, aina ya rangi. Sasa hizo texture watu hawataki kujua, yani hivyo mpaka ukutane na mtu kweli unajua anajua art ni yuko hivyo, ndo anaweza akawa ameelewa. Ila kama ushi kutembea African Art Gallery ipo Arusha pale Majengo, Nishakwenda na rafiki yangu.
Majengo naijua.
Mimi ni kila nikiwepo Arusha lazima niende pale. Hii huwa inanipa inspiration kubwa sana. Nikienda kuona zile price dola 30,000, Dola 200,000.
Unaona na mimi nafika huko.
Kwamba hivi vitu vinawezekana afu vipo kwenye nchi yangu tayari, kwa hiyo ni market ambayo unaweza tukaingia. Na mimi nilipata bahati kidogo kwenda nje ya nchi kwa muda mfupi. Nilikuwa nazunguka kwenye museums, wale wana collect picha kutoka dunia nzima, lakini ni museum moja tu ipo Enschede, Netherlands, ndo nilikuta kuna picha kutoka Afrika, ilikuwa ni ya West Africa. Hawajawahi kupokea nyingine yoyote, na hela wanazonunulia art zao it's crazy, euro 200,000. Na ndo hizi art huku ambazo the same ukienda Mwenge Market ile ya watu wanaofanya carvings pale, ndo wanauza shilingi 60,000. It's almost the same. Kwa hiyo itachukua muda najua, ila tutafika. Nenda pale na rafiki yangu, akiona zile dola 10,000 alikuwa anapiga ukunga, huyu hii si bei ya Lexus hii. Ambia relax, hichi kitu tunachokifanya kina thamani kubwa sana, tunahitaji tu muda kidogo. Na utaratibu wa pale, nafikiri watu wajue thamani ya vitu wanavyovifanya. Lazima utembee sehemu kama zile, tembea kwenye curio shops wanazouza picha Zanzibar, kaone, alafu tafuta linki, wewe unawezaje kuuza kule. Mimi napenda yani pale nenda kaulize, kwa sababu wanaopeleka pale si artists kama wewe. Waulize wanaangalia nini upeleke. Pengine hawatumii makaratasi unaotumia, pengine hautauza, lakini watakwambia si hatutumii manila paper, maba kuna this papers wanatumia. Pengine wanatumia penseli za wanazotumia wanafunzi wa chekechea, there's this type of pencil wanatumia. Ili tujue tofauti ya wanaouza milioni 200 picha na sisi wa 60,000 ni nini. Hivyo mimi na hapo mimi nasemaga umuhimu wa elimu unapokuja, kwa sababu elimu inakudemand uone unahitaji kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa sababu mimi siwezi kuwa nalipa ada 1 point something alafu niuze picha 50,000 50,000, maana yake hichi ambacho wao wanakichaji serikali for 1 point something kwenye chuo cha serikali, maana yake it's worth more than that. Yani sijui kama umepata point yangu. Yani huwezi kupata degree ambayo ukisoma miaka yote mitatu ina thamani labda ya 5 million in terms of kuichukua, alafu wakukubali kufundisha vitu ambavyo utakuwa unatengeneza faida kwa mwaka milioni 1, maanake value yake ni kubwa.
Nimekuelewa.
Tunaitafutaje ile value halisi? Kwa sababu elimu haikwambii hivyo, inakupa tu knowledge, lakini ukiona how expensive the knowledge is, lazima ujue hata application yake ni expensive. Kufind out ni kazi yako.
Umeongelea hapo kuhusu art gallery ya Arusha, umesafiri, umeenda nje, na wewe pia unafanya vitu hivyo. Umeshawahi kuuliza pale Arusha au huko nje kwamba ni vigezo gani ambavyo wanaangalia ili wapokee art za mtu? Na wewe hapo kama wewe unaona ni baada ya muda gani na wewe sasa una plan na wewe uanze kupeleka za kwako wewe?
Okay. Kila museum inakuwa ina requirements zake kutokana na theme. Kwa mfano ile ya Arusha iko based on Africanicity. Pale kuna picha za wanyama, kuna picha za natives, kuna picha ya maisha ya Kiafrika. Kwa ile ndo theme walionayo. Ile theme ndo ina determine wanataka vitu vya aina gani. Kwanza, cha kwanza ni theme. Cha pili, material wanazozihitaji huwa wanazimention kwenye website zao. Na huwa wanafanya collection, kuna museum zinafanya collection once per year. Kwa kuna hicho kipindi ambacho una apply, alafu unatuma soft copy ya artwork yako na details zake kwamba nimetumia rangi hizi hizi na hizi na hizi. Alafu una value, una range price. Alafu wakimalizaga huwa wanachagua art piece ambazo wanazitaka. Wakizitaka watakutafuta kwenye email. Alafu wataomba tena wape description. Alafu ndo kuna kujaga na option ya wewe kutuma art piece yako iende. Ndo hapo wanakuwa wananunua. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimejifunza kwamba kuna collection time. Kwa hiyo you have to be close na website za hawa washikaji wanaomiliki museum, watakuwa karibu na social media zao, kwa sababu huwa wanapostigi public kwamba labda mwakani au tarehe 16 hadi tarehe 30 mwezi wa 12 museum hii inapokea picha za wanyama wa aina hii labda kutoka nchi hizi na hizi. Kama unazo labda ulipiga na nini, ndo una submit. Wale hawatafuti watu, watu wanapeleka kwenye zile markets. Kwa hiyo unapokuwa sasa artist, manake cha kwanza lazima utafute markets za vitu vyako. Yani ujue okay, mimi nafanya labda tinga tinga. Kuna museum hawajui theme ya tinga tinga, ila unajua itakuwa nice. Unaweza ukaandika proposal. Kuna museum za Netherlands wanaalika watu kwa ajili ya kufanya pitching ya vitu vyao and they pay for the transport na kila kitu. Wakikataa they don't take it. Wakikubali You win. Sababu kuna mpaka museum ya Halloween, yani tu Halloween costume maartist wametengeneza, kuna museum yake. Kwa hiyo ni kuseek information na information zote zipo mtandaoni. Kwa hiyo mimi na timu yangu ya JJ Picha Arts nafikiri tunakubaliana kila mwaka tusiwe chini ya museum tatu tuwe tuna submit, hata kama haitapita yoyote, lakini submit, kwa sababu huwa pia wanatumaga corrections. Hii haifuzu kwa sababu hii, hii na hii. Kwa hiyo unaweza ukadevelop from pale. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu mwishoni, kwa sababu kuna museum zinaanza kucollect mwezi wa 12, tutaanza kucollect art zetu ambao wao tayari wanazo, pengine zimekuwepo kwa muda mrefu, tu collect tujue hata inafanyaje kazi, jinsi ya kusubmit, ile PDF inakuwa kwenye format gani hivyo.
Kwa mtu, kwa kijana ambaye naye ana art ila hajui, anaweza kukufuata wewe akatumia labda kampuni yako kusubmit?
Ya, inawezekana kwa sababu sisi tuna collect, lakini sisi tutamshauri ya submit moja kwa moja, yani tutakuonyesha form, link ni hii, angalia. Haina haja sana kupitia kwetu kwa sababu sisi wote tunajifunza, kwa hivyo. Lakini maybe kama anataka kuiuza kwa process ya hii awali ambayo tunazisell kwenye picha mbao au kwenye frames au canvas, hiyo tunaweza tukachukua. Lakini kwa mtu yote ambaye ni artist anatamani kujua hizi museum na zinavyofanya kazi, me I'm free to share, ni link tu, yani haichukui MB 3 kushare na mtu mwingine. Kwa mimi nitakutumia, utaangalia, utasoma zile criteria, alafu utaangalia kama una art zinazofit au unaweza ukatengeneza, then to apply. Kwa sababu ile mwisho wa siku inakuwa ni so pride yako, ni ya taifa, kwamba kuna museum ipo Italy, kuna art piece tatu za Watanzania na zikiuzwaga kwa bei nzuri huwa wana announce. Ni kama tu zile famous wanazo collect za kina Da Vinci, za kina nani. Collection system ni the same. Inatakiwa tuwe na uniqueness. Leo hii tukisikia kuna art piece imeuzwa kwenye gallery ya Ufaransa, nafikiri ni swala la kitaifa kwamba kuna art piece ya Kitanzania imeuzwa Ufaransa, and lucky maybe ni mtu ameuza, nilimlink, it feels nice, make a lot of money, au ni JJ Picha Arts tumeuza, au any artist, sababu kuna maartist wengi wazuri Tanzania wanafanya wonders, ila market ya hapa ndo imekuwa kidogo haielewi thamani halisi ya unachokifanya. Na competition inapozidi kuwa kubwa, I mean number ya watu inapozidi kuwa kubwa kwenye ya nchi kutuma picha, maana yake inaongeza chances ya kupata na maartist wa nchi yenu kuanza kuzingatiwa.
kupata art,
Kwa sababu kwa mfano maartist wa Italy wanajulikana ni bora dunia nzima kutokana na maartist yao wengi wana collect picha dunia nzima. Kwa hiyo pengine tunaweza tukapandisha hiyo rank tukiwa maartist wengi ambao tuna collect kwenye different exhibition, different museums.
Okay, hapo hapo kwenye mambo ya museum umesema wanauza. Sasa mimi sijaelewa vizuri. Ni kwamba mimi nikikuletea art yangu ninakuuzia wewe au wewe una exhibit pale, ikipata mteja ndo mimi napata hela?
Museum nyingi, kuna museum ambazo zinanunua kabisa. Hizo museum ambazo zinanunua mara nyingi huwa haziuzi. Yaani wakinunua watu wanakuwa wanalipia kwenda kuona zile art piece. Ila kwa mfano gallery ya Arusha ile ni market. Hamna kiingilio. Yaani it's a market. Kwa hiyo huwa watu wana submit, unatoa description na price. Picha yako ikinunuliwa ndo unapata hela. Kuna percent pale zinakuwepo za owner wa picha na museum. Lakini museum nyingi za nje ni display. You have to pay ili uingie. Kwa wananunua, wanamiliki, unakuwa huna chochote cha ku, yani you have nothing to do with it. Wanaweza wakafanyia auction, wanaweza wakaziuza, ila ile hawadili tena na wewe. Wewe unakuwa umepata take home yako afu wao wanaziuza.
Si pia hata wakinunua, si wanaweza kwa labda wana display artist ni mtu fulani?
Kwenye description wanaandika kabisa kwamba hii ni art imetoka Tanzania, inahusu kitu hichi na artist ni huyu, mpaka mwaka wako, tarehe ya kuzaliwa wanaweka pale na tarehe ya wewe kucollect.
Safi kabisa. Umefanya kazi na madirekta wengi wakubwa hapa nchini. Mi ningependa kujua vitu vitatu ambavyo umejifunza, yani ukisema kwamba hivi vitu ningeamua kusimama mwenyewe nisingepitia njia, nisingefika au nisingejifunza hivi vitu. Ni vitu gani?
Kitu cha kwanza ni kujua tabia ya industry ya Tanzania, yani system yake nzima inafanyaje kazi.
Ujanja ujanja uliokuwepo huku ndani. Cha kwanza kwamba kupata ile general experience kutokana kwa watu ambao wana experience ya 10 years plus kwenye industry ni tofauti kabisa na kuanza peke yako. Kwa hiyo unakuwa tayari umejua link wanafanyaje kazi, na ilikuwa ni tofauti kabisa na ambavyo mimi nilikuwa najua, ni tofauti na nilivyojifunza YouTube, ni tofauti na nilivyojifunza chuo. Yaani kuna vitu ambavyo vipo chuoni ila havi exist, havifanyiki hivyo kwenye industry yetu. Cha pili ni kukutana na watu, ukiwa na watu wanaoaminika. Yani it's easy mimi sasa hivi kuwasiliana na baadhi ya wasanii na kuongea nao kuhusu project kutokana na watu ambao nimefanya nao kazi, kwamba umetoka kwenye trusted brands zilizofanya vizuri, kwa hiyo wanakuwa na hii notion kwamba mpaka amefanya kazi na Dewa Belly, mpaka amefanya kazi na Nicholas, mpaka apata nafasi kufanya kazi na Hanscana Brand, maana yake ni director mzuri. Kwa zile standards za watu ambao umefanya nao kazi zinakusaidia wewe ku create personal brand. Cha tatu, nime level up ufanyaji wangu wa kazi kutokana na wao wanavyofanya kazi na kunifundisha kabisa kwamba hichi kinafanyika hivi, hichi kinafanyika hivi. I mean kushuti, kupata ile test ya Bongo Flava, hii ni test ya hip hop, kwa sababu mziki wa Tanzania una tests zake ambazo hausomi shule ya kushuti, ni unatakiwa ukae na watu wanaoshuti then wakuambie. Kwa uwezo wangu umekuwa umedevelop kutokana na kufundishwa na hawa watu jinsi ya kumaster market ya Bongo, kuanzia uandikaji wa script, kushuti, kuedit color, alafu sasa ndo wanakupa na uwanja wa wewe ku add in creativity yako, ili mwisho wa siku uwe Director John Jay, usije kuwa Hanscana mwingine anayezaliwa.
Mimi pia ningependa kujua kwa kufanya kazi na hawa watu madirekta hao, unaweza ukasema kwenye hii industry mpaka sasa hivi changamoto kubwa ni ipi?
Changamoto kubwa sana ni uwekezaji. Maartist wanategemea faida kubwa sana, lakini bado hawaamini sana kwenye kuwekeza. Wasanii wanaowekeza ni wachache, wanahesabika. Kwa hiyo hiyo imekuwa changamoto kubwa kidogo. Na changamoto nyingine ni kama tabia fulani kama ya kutumiana. Iko hivi, kuna wasanii ambao watakutafuta kipindi ambacho hawajafanya vizuri bado, kwa sababu pengine unaweza ukawa una room for negotiation, wanaweza wakawa na mudu prices zako at a time, ukitegemea kwamba hawa tuna grow nao, kwamba si wanakuwa wakikua kama leo wanatoa bajeti hii, maanake wakifanya vizuri wanatoa bajeti hii. Then sasa wale wasanii ambao una expect wakigrow wanaenda kwa madirector wa ndoto zao. Sijui umenielewa kwamba msanii anakuwa na ndoto zake, mimi nataka kushoot na director Ken, au nataka kushoot na director Hanscana, au nataka kushoot na Nicholas au na Dewa Belly, lakini sasa hivi ha afford kushoot na watu, ana afford kushoot na mimi. Anafanya video yake, nafanya vizuri, nikitegemea kesho akifanya vizuri atarudi sasa tushuti kwa ule ukubwa unaotakiwa na kuinvest, anaenda kwa madirector wa ndoto zake. Kwa hiyo hiyo ni imekuwa ni challenge kidogo, lakini pia ubunifu kama unakuwa limited kidogo hivi kutokana na authorities zinaofanya kazi. Hapa mwisho tumekuwa na changamoto video ya Bando ameimba na Kontawa inaitwa Segerea, anataka kufungiwa kutokana na swala la mavazi. Walitumia mavazi ya jeshi la magereza, walikuwa kama wana kesi kabisa hivi Central Police pale, walifunguliwa na jeshi la magereza. Kwa hiyo kuna vitu kiviweza kuvifanya hata kama vinaonyesha uhalisia, una hauko uhuru kujiexpress sana.
Unabanwa.
Wewe mwenyewe lazima ufikirie mara mbili. Kwa mfano msanii kama Bando ni kama alipata depression kabisa kwa sababu ameinvest a lot of money kwenye ile video, alafu ndo video yake ya kwanza ilikaa zaidi ya wiki top 10 on trending, alafu hiyo ndo
Ikachomolewa.
Kashushwa. Kwa hiyo muda mwingine pia huyu mtu anaweza akawa muoga kuinvest, lakini pia ukiwa unafanya kazi, maana kuna vitu vingi unatakiwa uvikwepe, na pia inatokana na sheria kuto kujulikana sana clear. Yani nafikiri kuwe na mwongozo rasmi kama katiba ya sanaa kwamba tujue do and do not kabisa, sio kitu kinatokea alafu kinajajiwa baada ya kutokea kwamba hii nguo fupi haifai, haikidhi maadili. Kwa hiyo tungekuwa na hivi kabisa tunavifahamu, at least ingekuwa inaongeza wigo wa kufikiria na kunajua kabisa kuna vitu fulani vya kuepuka. Lakini swala la kufanya afu unakuwa kama una beti afu unakuwa unasubiria mkeka utatiki au la, unakuwa ni changamoto kidogo.
We would appreciate ukilike na kusubscribe.
Hapa hivi kwenye biashara yako hii ulioanza, sawa? Ulisema ni rafiki yako ndo alikwambia hii ni opportunity ya biashara, si ndio? Sasa kwenye hii film kipindi unaanza, I mean, najua ilianza kama hobby, unafanya na washikaji zako tu kufurahishana na vitu kama hivyo. Ni lini ulikaa chini ukaona kwamba mbona hii ni biashara hii?
Ah, okay. Nilipokuwa BTV tulipataga kazi moja ya Water Aid. Nakumbuka tulishuti siku 2, akanilipa 120,000. Hiyo ndo ilikuwa ni hela yangu kubwa zaidi kumake kwenye industry. Alafu akaniambia ukiwa serious na hichi kitu, ukikipenda kweli ukajifunza, kitakutengenezea maisha. Pale ndo nilipoanza kuiconsider kama profession. Kwamba okay, kumbe naweza nikatengeneza hela kupitia hii. Alafu kuna watu pia nilikuwa nawaangalia. Kuna mtu anaitwa Frank Papushka, anafanya documentary na AfriSource. Anafanya vizuri sana, ni mmoja wa watu ambao nilikuwa najifunza sana kwao. Ambaye nilikuwa naona is very successful. Yani amefanikiwa in terms of uchumi na only business anofanya ni hii. Kwa hapo ndo nikaanza sasa kuiconsider media na film making kama profession na sio uhuni au hobby peke yake. Lakini inspiration kubwa alikuwa ni yule Asaph Bimila. Yani alivyonipa akaniambia yale maneno kwamba ukiwa serious na ukipenda hichi kitu kinaweza kubadilisha maisha yako kabisa.
Mi nataka kufanya videography. Unanishauri ni skills gani muhimu sana mimi kujifunza?
Cha kwanza kabisa kuwa na sharp mind ya kucreate. Kabla hata hujaenda kushika kamera, ukishakuwa na ile passion ya kupenda, wewe mwenyewe vitu kichwani kwako vitakuwa vina charge. Like nikisikiliza huo wimbo naona video ni hii. Alafu ndo sasa procedures ambazo za kuanza kujifunza kushoot, kuedit, fuata. Lakini ile creativity kwanza, yani kuwa na ubunifu wa kile unachokifanya, nafikiri ndo key. Mi kamera ya kwanza ni jicho langu, yani kuvisualize kile kitu ambacho nitatamani kukishoot, ambao hata pengine mimi nisipo shoot naweza nikamuelezea mtu mwingine akashoot, sababu kuna madirector wa namna hiyo ambao wanajua wanatengeneza tu script but they don't shoot, ila na wako successfully sana kwenye industry. Sababu sasa hivi industry imekuwa, kuna ma DOP wanaoshoot, kuna ma editor, kuna ma colorist. Kwa mtu ambaye wa director, nafikiri basic knowledge kabisa ya ubunifu. Ama sasa ubunifu ni complicated kwa sababu mtu atakuuliza na kuwaje mbunifu, ni swali gumu sana kulijibu. Lakini sasa ile inakuwaga ni yani ni personal, yani mwenyewe unaona kabisa hapa my mind is sharp, I can create something.
Washauri washikaji zetu ambao wao wana ndoto za kuwa kwenye videography, sema hawajui pa kuanzia.
Pa kuanzia ni hapo hapo ulipo, jifunze, tafuta mentors ambao sio lazima wao kuonana nao. Mfano mimi nilianza na mshikaji anaitwa Justin Audition in Marekani, anashoot music videos, anatoa tutorial sana. Jamaa ndo alikuwa anani-inspire. Tafuta inspiration, then anza. Kama umepata bahati ya kuwa na smartphone, yani mpaka ukaona hii interview, maana yake una access ya 80% ya vitu vinavyohitajika kwenye media. Simu yako inaweza ikashoot. Mimi nimeanza kushoot na simu na kuedit na InShot. Ikaja ikatoka ikaja Vidmate. Sasa hivi Vidmate imechange na kuwa kama ya kudownload something like that, lakini mwanzo ilikuwa ina uwezo wa kuedit. And then ikaja nini ambayo sasa hivi inafaa vizuri kweli? CapCut.
CapCut, yeah, CapCut, okay.
CapCut ni kuna watu wanaedit kabisa yani music video na CapCut na simu na hauwezi kujua wanafanya hivyo. Kwa hiyo YouTube ina kila kitu, lakini usiangalie sasa kila kitu. Yani utakuwa ni ngumu kupata knowledge ukiwa unaangalia kila kitu hichi kutoka huko. Kwa hiyo unaweza kumchagua mtu wako mmoja. Mimi ukiambia ni recommend na kurecommend wa Justin Audition. Maana na video kuanzia ya kwanza, yani kabisa how to start film. Yani amezipanga, hajai kutoaga lesson random. Yani ni yuko very systematic, ambayo pia mimi nilikuwa recommended na mtu. Nimeona kujifunza, muangalie huyo jamaa. Alafu kuna Watanzania pia ambao ni wazuri. Kuna kaka anaitwa Rich Star. Sijawahi kukutana naye, ila ni mtu ambaye natamani sana kukutana naye nimpe testimony yake. Aliniuziaga ama faili ya tutorial za Adobe Premiere na Photoshop kwa email. Alikuwa anauza 10,000 10,000. Akanitumia na yale mafunzo yalikuwa Kiswahili. Yamebadilisha sana swala langu kabisa la kufanya filamu. Ni mmoja wa watu ambao na appreciate, ila sijawahi kukutana naye wala sijawahi kuongea naye kwenye simu.
Okay. Na umeongelea hapa kwamba mtu anaweza kaanza na simu. Je, kwa wale wanaosema kwamba mimi natamani kuwa sema sina kamera, kuna umuhimu wa kuwa na kamera ili ufanikiwe utoboe kwenye hii?
Ah, hapana, yani kamera sio basic kabisa ya kufanya vizuri kwenye film, kwa sababu vifaa vyenyewe vinapitwa na wakati kila mwaka. Kwa ila kutokuwa na kamera imekuwa ni excuse ya watu wengi. Mimi nimemiliki kamera mara moja tu ambayo nilipewa zawadi, honestly speaking. Tofauti na hapo nimekuwa na rent Nimekuwa na azima basi. Na project zinaonekana na 90% ya madirector ambao yeye anawafahamu wanafanya vizuri, hakuna director anamiliki kamera. It's 10% of directors who own camera. Kwa hiyo kutokuwa na kamera sidhani kama ni excuse. Sidhani kabisa kama ni excuse. Kama kampuni ya kurent hapo kila mahali. Kila mahali wana rent kamera. Kwa hiyo kutokuwa na kamera ni excuse fulani tu ambayo imekuwepo kwa sababu yani ili uwe comfortable na kutokufanya vizuri lazima uwe na excuse.
John, nashukuru sana kwa kujiunga na sisi. It was a pleasure. Mimi nimejifunza mengi.
Mimi pia nimekuwa na wakati mzuri sana.
Nashukuru kusikia hivyo. Baada ya kusema yote hayo, wanangu, till next time.